Niko na mwanangu kutoka Kimara sasa hivi, sisemi si Kinondoni si nini. Kwa nini Bright umeamua kwenda kukaa mbali kidogo na mjini?
Unatengeneza ukishapata pesa unatengeneza maisha mengine, una save, unaendelea kuhustle. Kwa hiyo unaangalia mazingira ya rafiki ambao utafanya vitu vingi.
Kwa Kimara umepanga au kwako pale?
Nimepangisha, lakini pia nafasi kubwa, bei kidogo.
Teremko. Ukipata fedha kidogo unaenda kujipanga.
Yeah, yes.
Wewe umepata mzigo umehamia Kimara.
Yes.
Au vipi bwana? Wewe ukipata fedha unahamia wapi? Bright anahamia Kimara. Bright, kwa nini uko kimya kidogo hapa katikati na vitu kama hivyo?
Sipo kimya kiasi hicho, lakini kazi zinafanyika ingawa sio kwa ukubwa ule ambao watu walikuwa wamezoea, na hiyo ndio changamoto ambayo niko nayo.
Kidogo.
Lakini kikubwa zaidi mimi naamini kwenye support, kwa sababu hata kipindi hicho nilipokuwa nafanya vizuri ni kwa sababu nilisapotiwa. Kwa hiyo hakuna dhana ya kusema Bright kakaa kimya au hajaachia kazi, kwa sababu kazi naachia.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kupata support, na nashukuru pia kwa support ambayo naipata.
Kuna kitu ambacho kinachanganya kwenye mziki wako ukiacha kilimo ambacho kinakufanya yani design kama speed inakuwa ndogo hivi.
Kikubwa zaidi ambacho pia kinaleta kikwazo ni mtonyo. Unajua inabidi uwekeze pesa nyingi kwa sababu watu wameshamwamini Bright anahitajika kufanya makubwa ambao watu wanayafanya au tasnia inavyotaka. Sasa kidogo lazima uwe na nguvu ndogo, yani lazima uwe una delay kufanya vitu vingine kwa haraka kwa sababu ya kuwekeza, uwekezaji, pesa ya kuingiza, kusema ni shoot video kali, niamue yani muda ambao niende na kasi ya game ambacho ndo kinatokea. Yani kwa hiyo lazima muone kwamba kwa mwaka naweza kashare nyimbo 3, 4, vitu kama hivyo. Yeah.
Kama ambavyo unaona. Wewe kwenye mwezi huu unavimba na mzigo nimeona uko nao hapa.
Yeah. Yeah.
Mpya kabisa umepewa. Hebu tuambie mivimbo yako unajisikiaje baada ya kukabidhiwa mchongo na YouTube?
Huyo kwanza ni kitu kikubwa sana kwenye ni kitu kikubwa sana unajua kwenye kazi yangu ya sanaa, kwa sababu sio kitu rahisi pia kwa wasanii wengi unajua hawajawahi kupata huu mchongo.
Unaweza kuitoa? Ya. Ni kweli.
Kwa hiyo leo mimi tarehe 1 na vimba mchongo wangu ambao umenifanya kunipa, yani hii ni kunipa hamasa na kuonesha kwamba kazi zinazozifanya zinahitajika kwenye jamii.
Na watu wanaziona pia.
Fans, media, wadau wamefanya Bright kupata hii zawadi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu.
Yeah.
Yeah.
Bright, of course, pia ni heshima kubwa ambayo umepewa, watu wanaku ni design kama mizigo yako inafika kwa watu na vitu kama hivyo.
Sana. Yes. Yeah, yes.
Haya, hebu tupige story kwa haraka haraka, uniambie plani yako ikoje, nini ambacho tunakitegemea ndani ya huu mwezi wa Novemba, of course kwenye msimu huu hapa wa November.
Kikubwa zaidi tunakuja na new joint ambayo ina video na audio na pia ni collab. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuendelea kusupport, kuwa karibu na mitandao yangu ya kijamii. Hivyo ndio vitu ambavyo naweza kuahidi hivi sasa hivi. Kwa hiyo we fans, check kazi zangu na usupport pia.
Bado hauko chini ya management yoyote ukiacha ya Mgalula ile ambayo ulikuwa.
Sina management kwa sasa. Yes, sasa hivi sina management. Bado tunapambana, tunaungaunga, tunaachia madude basi. Mungu anabariki, tunaishi.
Bana, mimi niko na mwanangu, lakini labda utasikia sauti tu.
Yeah.
Hutaweza kupata nafasi ya kumuona kwa sababu leo hayuko sawa. Breezy, una lolote ambalo unatamani kumuuliza Bright?
Yeah.
Of course wakishafikaga hapa najua unakuwaga na madini mengi sana
Na mimi nataka kujua ni changamoto gani amezifikia ups and down za mpaka kufikisha subscribers 100,000. Atupitishe kwenye hiyo safari.
kwenye hii safari ya.
Changamoto ni nyingi. Unajua msanii unapoanza unaanza zero kabisa. Unakuwa una hata subscribers mmoja. Kwa hiyo mpaka kufikisha subscribers zaidi ya 100, ya 100, ya 100,000 sio kitu kidogo. Unajua tuna wasanii wengi. Mimi kuna wasanii kibao nimewakuta na wana muda mrefu hawajawahi kupata hii zawadi.
Hii zawadi of course.
Kwa hiyo kwangu mimi imenipa hamasa ya kuona kwamba mimi nimefanya kazi ambazo zinahitajika, na kipimo sio kwamba kufanya kazi muda mrefu. Kipimo ni kwamba unafanya kazi nzuri na zinawafikia watu. Kwa hiyo changamoto ambazo nimepitia mimi nimeona ni kama kujua vitu vingi kwa muda mchache na kufikia haya malengo. Yeah.
Kuna kazi ngapi kwenye page yako ya YouTube?
Tuna nyimbo takriban kama 26.
Na
Ukiongeza na interviews inakuwa kama 42.
Na ukijumlisha kwa haraka haraka hesabu ya zote ni kama watu wangapi wametazama hivi?
Tuna subscribers sasa hivi 123,000. Yeah.
Kwa video zote sasa ukizijumlisha zile, kwa sababu views zile sasa.
Views, yeah.
I say sina namba rasmi, lakini tuna namba nyingi. Tukianzia kwenye Umebadilika tuna karibia milioni 5, bado kama watu 300,000, tunakaribia milioni 5. Tuna wimbo wa Mazonge tuna milioni na pointi, na zingine zingine kuna 500,000 500, 300,000, zingine laki hiyo.
Inafahamika kuna baadhi ya management ambazo zimeanza na msanii alafu mikataba ikavunjika ghafla, wakazuia zile akaunti za YouTube.
Yeah. Yes.
Wewe kwa upande wako imekaje ile?
Kwangu mimi na management ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi haikuwa kibiashara zaidi. Unajua wale ni watu ambao mimi wananijua yani back in the days, yani kabla sijafanya chochote.
Kwa kidogo.
Kwa hiyo kwangu mimi walikuja ni kusupport kipaji changu. Kwa hiyo maslahi haikuwa hivyo, ingawa tulikuwa sometimes ikipatikana kitu tunagawana.